Yes, mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu, muko wazima mahali pote mnapokuwa katika muda huu. Mimi ni wenu Kolomboka nikiwa mbele ya mikrofone ya Holly Official nikiwaletea habari ya asubuhi hii ya asubuhi ambapo kabisa tuko pamoja nanyi tano juu ya tano. Kolomboka mwenyekiti mwenyewe. Antuka ndugu yangu, muda huu ni muda mzuri sana ambao kabisa nyinyi nyote najua kama mmechunga. Acha nisalimie watu wa Bukavu, Bukavu, niwaambie jambo kwenu bwana, eh? Mmelamkaje huko Bukavu, Uvira, Kamituga, Mwenga, Lugushwa, Kakemenge, Kolo, Mapale, Makalanga, kule kote tunawasalimia bwana, eh? Tukiwaambia jambo kwenu baba, muko butamu kule kwenye muko. Nawauliza kama mko butamu kule kwenye muko kabisa, eh? Kule Makalanga, eh? Kule Mapale, eh? Kule Zibo, Zibo muko bien, batoto ya Zibo muko butamu nyote kabisa. Ninawasalimu hapa ku projet, eh? Ku projet ya Lugushwa, mimi nawasalimia pale nikisalimia Faida, nikisalimia da Faida, nikisalimia hata Dido Dido pale ku projet na kusalimia mzee wangu nikisema jambo papa Dido pale ku projet. Huyu ni bwana yake na Kito antuka kabisa, anayemjua Gido amwambie kama Kolomboka namsalimia wana. Huyu ni kinge pale ku projet. Gido ni kinge kabisa ku projet kabisa, yeye ni mfalme pale kabisa, na inakuwa ni mzuri sana. Wandugu wapendwa, tuko pamoja nanyi tano juu ya tano kabisa, tukiwasalimia tukiwapenda, mkiwa ndani ya roho zetu na mimi ndani ya roho yenu. Tukienda huku ngambo za Kisangani, nasalimia watoto ya Kisangani, habari bwani, muko bien nyote kabisa, Mungu awabariki. Tukienda huku ngambo ya Ozwele, tunawasalimia watoto wa Ozwele tukisema jambo kwenu watoto wa Ituri, Ituri biko ae Beni Butembo, Beni Butembo, muko je kule kwenye muko bwana, muko butamu, kama tuko butamu niambie papa, niko butamu kwenye niko make danger. Na mimi hapa kwenye niko butamu muda huu kabisa, lakini bagahoko biko buchungu sababu intimidation ya bagahoko inafika mwisho. Aka unasikia kaboro inafika mwisho joi kabisa, banapata cha mtema kuni. Donc bina kwambia kama banafika mwisho. Aha. Musianze tia mapanique mu magroupe za mawhatsapp, banatia mapanique oh nini oh nini. Bukavu iko en fort na Bukavu itakamatiwa na wazalendo. Donc ni kusema msitie mapanique papa mu magroupe zenu za mawhatsapp. Oh, munaona, oh, munaona papa, justice iko Corneille Nangaa machafu inaanza tetemeka juu ye iko condamné à mort. Iko condamné à mort. Amerika imetangaza imesema il faut justice ishimame kabisa tena sana, hakuna vitu ya kuhurumiana, hakuna mahuruma. Dans une briefing organisée ce jeudi, la ministre des Affaires étrangères Thérèse Kayikwamba Wagner également expliqué que ce retrait interviendra au même moment avec la neutralisation Des combattants FDLR qui sont également dans les zones sous-occupées du M23. Elle est à part et leur signifier que ce test ne prévoit aucunement une opération conjointe avec les FARDC et l'armée rwandaise pour arriver avant que le cas échéant, la force de la MONUSCO pourrait être associée. Mnasikia ni peke kama Madame Kayikwamba Wagner Therese. Eh bwana, huyu mama anatumika kabisa, ana mérite makofi, ana mérite makofi huyu mama. Antuka il faut tunampatia kabisa shangwe kabisa, hii ni mzuri kabisa. Donc ni mzuri sana bandugu yangu, kwa sababu hii accord ilishasumbua batu sana, ishabasumbua sana. Ishasumbua watu, iko najiuliza sasa ni siku gani ile ma armée rwandaise itajiretirer. Eske itajiretirer muchana shie wote tuvione gisi banajiretirer comme on se le dise, hmm? Wala itaenda usiku batu abajue kama ilienda. Hapa njo kwenye problème iko comme Washington na baambia bajiretirer, hmm? Manake ewane hapa watu bashajiuliza mingi sana, batenda mchana, batenda usiku, eske batapita kudwani wala batafanya nini? Sasa donc batu yote banaanza kujiuliza batapita fasi gani, batenda saa ngapi? Donc unakutana batu biko wanajiuliza sana tena sana kuhusu mambo hayo, alafu tunajiuliza na shie batenda saa ngapi, juu tulete makamera yetu na shie tutie pale, eh? Tutie pale tuwa, eh? Na shie tufilme tuangalie gisi bajamaa banaenda, tukuwe bashuhuda. Basiende busiku, baende mchana ikiwa inaweza kuwa mzuri, saa vile bale Baromani baliendaka mchana na bakapita pale ku Grande Barriere. Alors tunataka na shie aba babwana baende mchana, basiende busiku, baende musaza mchana, ionekane kama bametoka, tushuhudie shie bote bwana, eh? Isikwe makope, batuoneshe kama wanatoka, kumbe bangali abayatoka. Tu vois que bakifanya vile tutayua tu kama ni film iko inachezeka, lakini il faut que baende muchana. Njo renfort yenye biko naleta, biko nakimbia grave. Renfort balileta ewane ni ba sportif biko banakimbia, mi nakwambia na kusababu vyabo vyote. On ne blague pas avec les wazalendo. Acha nikwambie tu kama bale bajama benye baliletewa, bale bakurutu benye baliletewa balianguka ambush moya ya danger, balianguka ambush moya ya danger hapa mu niveau ya Bukavu kule mangambo za Chiriri. Batu ya Bagira mukuwe vigilant, masasi italia pale grave na Bukavu yote en général. Okay, tutaendelea tukubambia kama bakuwe vigilant, c'est bon, eh, ni mzuri kabisa. Bakurutu balikimbia ewane migulu nipe, mina kwambia balikamata mugulu kabisa, balikimbia. Mi nakwambia ni hatari kabisa. Lisasi ya M ya wazalendo ni danger. Bazalendo balikamata armes 16 za Maga arme jumelle, ma nouveau arme jumelle zile za iko ni ma AK47 nouveau, lakini iko ma arme jumelle. Donc ni kusema balikamata baada ya bakurutu kukimbia. Donc kurutu zilikimbia zikaacha maboro. Sasa walisikia jina Muza Muza, balisikia tu jina ya Muza Muza, balikimbia akasema, Mungu we tokufi na biso hawa, hmm? Nayebisi bino ke biloko eza makasi, eh? Eza problème ya maseki te awa, maseki ezalaka te. Sikoyo awa eza kobunda no kobunda sikoyo kombo na waza waza seulement soki bayoki kombo Muza Muza waza waza batoto ya ma hey, minakwambia mambo iko matata bopeke banaanza maake panique banakimbia na banasawa hata maboro. Sasa bazalendo hawakupiga ta risasi moja kabisa. Wazalendo wao walikuwa tu nakia wanatembea kama vile watoto wa ufalme, eh? Walikuwa kama vile wale vikoma tatu ambao waliokoa Israeli mzima. Donc ni kusema wakati ambapo walikuwa wanapiga hatua, wenzao waliona wakakimbia. Donc ni kusema ilikuwa kama ni jitu iko inatembea, yaani hatua ya wazalendo ilikuwa kama vile bombe. Ai, tunaambia Mungu wetu fanya hivi tena. Donc ni kusema hakuna tena ile kusema seme oh, watapigana. Wazalendo wako wanafaa tu wakisikilika tu, eh? Bajamaa wanaanza mbangu maki kusema bakurutu iko na boga moya danger. Mimi nakwambia bakurutu balikimbia make moya danger chu. Mimi nakwambia bajamaa baliletewa ce sont des kurutu, kurutu nyao. Ile wakati ya Mobutu walikuwa wanatuambia se kurutu nyao, kurutu nyao, azoea. Bakurutu balikimbia, mi nakwambia mu niveau moya danger. Wewe utapigana na soda na uko kurutu, hmm? Njo uko najifunza sasa, hauna technique de guerre, hauna tactique de guerre, hauna experience de guerre. Wote enda tusema sima, oh, mimi ndapigana, mimi ndafungula Uvira. Unajua kufungula Uvira? Hey my God. Hey. Ah, ni danger kabisa. Simba wa Nkutu Maeshe, mzee Maeshe, pamoja na makamanda wa kizalendo huku ng'ambo za Mwenga, Walungu na kuendelea, wametangaza kupokea franga. Wao ndio wametangaza kupokea franga ya mingi sana kutoka mikono ya ancien kase kama ndio ancien president, hmm? Banamwita Kanambe Shina Rambo, hmm. Banamwita Kanambe Shina Rambo. Banatangaza kama walipokea franga yenye ilitoka mikono ya Kanambe Shina Rambo ili kwamba wapate kujisha nafasi ama wampatie nafasi apite. Sasa banatangazia Kanambe Shina Rambo ya kwamba wameipokea na wanaikula na abatampatia nafasi, eh? Donc banaipokea na banaikula na abatampatia nafasi. Ile ni tangazo, ile ni tangazo wamesema ya kwamba hawatampa fasi, c'est-à-dire que bameipokea na banaikula, banauziamo batoto chakula butamu sana, banafanya mzuri, na wanasema kama tunakula ni franga ya leta yenye muliiba, mulifanya vyote, mulikula na mutatuma zingine nazo zitakuliwa. Na wanasema ile franga haiko Mwenga tu ndio iko na haiko Walungu tu ndio iko ile franga. Ile franga iko wapi? Fasi mbalimbali, iko fasi mbalimbali, na ile fasi mbalimbali yote imesha kujulikana kama franga imetembea kabisa. Ndio maana uko nasikia bajamaa wanasema dans quelques jours tutaingia Uvira, Mutaingia Uvira, ile ilikuwa ni Nord Kivu ndio mlikuwa unafaa vya vile, mshatayarisha basi vile venye batakufanya mapanique mu vile. Tukiona tu civil mwanaleta panique mukichwa, donc Uvira musikuwe na huruma. Juu huruma mingi inaleta hasara. Tukiona tu panique tu muye kama ni bale kuko ba civil bamwa ba mama ba mère bashakula kumumbudi, bashakula kumumbudi. Sasa banaanza tafuta gisi ya kufanya mapanique mu niveau ya Uvira, hmm? Bamotard bashakula maboro ba, batu bamoya mu société civile bashakanja, hmm? Lakini abataweza, kila kitu yote itakuwa nul sans effet, hakuna mza. L'M23 exige plusieurs mesures de confiance, parmi lesquelles reconnaissance du processus de Doha par le président Félix Tshisekedi, levée des interdictions parlementaires de dialogue avec l'M23, annulation des mandats d'arrêt visa ses membres, réouverture des banques dans les zones sous contrôle du M23, fin des discours de haine et de la stigmatisation, libération des 700 prisonniers. Parallèlement, selon les diplomates, Massad Boulos, cité par Stephen Wembi, un accord final entre l'M23 et le gouvernement congolais serait en cours de finalisation avec une réunion décisive prévue dans les jours à venir. Hii ni vitu ambayo M23 ina exige kule ngambo ya Doha mu Qatar, eh? Banasema banataka ya kwamba exiger plusieurs mesures de confiance parmi lesquelles, donc il faut banakuwa banabatumainia kwanza, eh? Kisha banawapatia tena reconnaissance du processus de Doha par le président Félix Tshisekedi. Kitu ingine wanasema levée de interdiction parlementaire de dialogue avec les M23, annulation des mandats d'arrêt visa ses membres. Donc ile mandat d'arrêt banalomba seme zitoke, donc ni kusema ile kutafutiwa na ile mandat na ile nani condamnation de mort yenye biko nayo ibatokei, banaanza lalamika, batapata huyu ni Constant Mutamba aliba mandaka inafaa banatafutika ile kabisa banataka penda umwe baanze lia, oh, unaona mtutoshele mamandats d'arrêt nini international na national muitoshe comme ça mutusaidie mutoshe 700 prisonniers benye banafungiwa mu maprison Kinshasa. Donc bale ba 700 be balifungiwa ni babo, hmm? Donc ile ndio ma exigence. Sasa wao wanapenda waexige gouvernement kutosha batu yabo mu maprison, kuwatoshea mandat d'arrêt. Esa gouvernement ayo ina propose nini kwao? Il faut banafungiwa, il faut banafungiwa na babaulize juani banapendaka uwa batu mwangushe ule leo inaingia magoti. Tulibambia kama mambo iko matata, haiko blague mes frères et sœurs. Hii ni vita na hii ni eloko ya mabele, hakuna vitu ya mahuruma hapa. Oh, Kesho tu shi hatuna mahuruma tena, tulishachoka na nyie, tunachoka na mahuruma yenu. Kila siku batu banabahurumia, banabahurumia, banafanya brassage mixage, mais hakuna hata kitu yenye munasaidia batu. Mimi wenu Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa ninataka kila mtu aponde subscribe bwana, muponde ponde masubscribe kwa wingi papa, ili kwamba tupandishe sauti ya Mkongomani. Pandisha sauti ya Mkongomani mpaka ifike mbinguni, Mungu naye isikie. Steven Kembamba anasema bakahoko bale ni bashenzi sana, njo bale bapande basibendi na tatoka tu. Mm-hmm. Bapende basipende batatoka tu, njo vile anasema. Mm-hmm. Basoda gani gani njo baliingia Bagira Bahati Patien. Safi naye anasema love Kolomboka, merci sana da Safi, Mungu awabariki.